Msanii wa muziki wa Bongo Flava Gelly wa Rymes ameamua kumchana producer S2kizzy kwa kauli yake ya kusema kwamba yeye ndio producer bora East Africa, na ukimweka kwenye zile top 5 basi yeye yuko kwenye top 2. Namba 1 amempatia P-Funk Majani, alafu yeye ni nafasi ya pili. Amesema hakuna producer yoyote ule ambaye anaweza akafikia uwezo wake kwa kila kitu. Hapa anazungumzia kutengeneza beats kali, lakini pia kutengeneza hit songs, au sio? Lakini pia kutengeneza ngoma ambazo zimefanya vizuri nje ya mipaka ya Tanzania. Akazungumzia pia kuwa nominated kwenye tuzo mbalimbali kama Grammy na zingine kubwa duniani. Sasa Gelly wa Rymes ameungana na wale wote ambao walikuwa wanamcriticize ama kumponda S2kizzy kwamba wewe umekuwa ukikopi amapiano, hauna sound yako mwenyewe.
Okay, let me make one thing clear, au sio? Hii vita, mimi producer mkali, mimi producer mzuri, mimi ndo producer na hit nyingi. This shit doesn't make sense kama wewe ni producer alafu hauna sound yako. Producer mkali ni yule producer ambaye anatengeneza sound yake. Unatengeneza sound alafu maproducer wengine wote wanaiga. Umeelewa? Kama wewe ni producer alafu hauna sound yako, it's useless. Don't call yourself your best producer or your good producer, man. Angalieni mifano kama wakina Mika Mwamba, wakina P-Funk, wakina Master J, wakina Roy, umenelewa? Wakina Maneke, ni watu walikuwa na saundi zao. Ukisikia tu unajua huyu ni producer fulani kwa sababu ka create sound. Wakina Aba, Aba ni mmoja kati ya maproducer wa sasa hivi ambao walikuwa na sound zao. Ukisikia tu unajua huyu ni Aba. Gachi B. Usijiite producer mkali kama una sample amapiano, una sample mziki wa watu wengine. Try to understand, producer mkali ni yule ana come up na sound yake. Holla at your boy.
So Gelly ameweka video hiyo kwenye page yake ya Instagram na kuzungumza hayo ambayo ameyasikia, lakini pia ametaja orodha ya maproducer ambao binafsi yeye anaweza akasema ni producers wakali wa muda wote kwa sababu tayari walitengeneza sound yao. Na hapa amemtaja P-Funk Majani, Master J, Mika Mwamba na wengine. Lakini kwenye kizazi cha sasa amemtaja Aba Process. Aba naye unakumbuka hivi karibuni alisema kwamba yeye alikuja na sound yake mwenyewe na mpaka leo hii hata kama ana mwaka hajaingia studio, bado mziki wake unalia mtaani, na anasema akirudi atakuja na sound nyingine mpya ili producers wengine waendelee kuiga sound yake, au sio? So ndio hivyo, kila mtu anajibu la kwake huko mtandaoni. Wewe pia una nafasi ya kutoa mtazamo wako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Do you think S2kizzy ana deserve kuwa producer bora wa muda wote kama ambavyo anajiita yeye mwenyewe? Hapa kwenye sehemu ya comments. Lakini pia nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.